Yes, of course, mimi ni karibu kwenye yangu na mmoja kati ya makocha kutokea kwenye kampuni ya Moma Promotion, kati ya watu ambao wanaandaa mapambano ya ngumi. Tutapiga na story kuelekea pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Indonga. Kocha, mambo vipi?
Safi, inakuwaje jamani?
Salama tu, kwema?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Poleni kwa pilika pilika.
Bwana, pilika pilika ndio hivyo, tumemaliza leo upimaji, kesho tunavuka tunaenda kwenye zoezi la kupigana.
Kocha, taarifa ya kwanza Mwakinyo alitakiwa kupigana na Okwiri. Taarifa ya pili Mwakinyo na Indonga. Nyinyi mliipokeaje? Maana tuliona kwenye peji ya Mwakinyo ni kama analalamika kuridhishwa na kile ambacho kimetokea.
Kweli imetokea, lakini sasa katika ngumi kuna dharura. Dharura yenyewe inakuja vipi? Kwa mfano kama ukweli, kwa maelezo yake amesema amevunjika, ameumia. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni ngumu kumlazimisha afanye vile ambavyo inatakiwa afanye kwa sababu tayari ameshaumia. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kilichokuwa kimetokea. Kwa hiyo lakini mambo yote yako vizuri na nadhani atapigana na Indongo. Indongo ni championi mkubwa sana kuliko hata Okwiri, mimi naweza nikasema. Kwa hiyo mambo mazuri na kila kitu kitaenda sawa.
Indonga watu inatia hofu sababu alipoteza pambano mbele ya Mwakinyo raundi ya tatu KO pale katika Ubungo, katika uwanja wa Ubungo Plaza. Tunaamini itakuwa ni pambano fight nyingine tofauti na watu hao walitengeneza picha yao kwenye vichwa vyao.
Hapana, ujue boxing inabadilika. Boxing haikaagi moja kwa moja kwamba iko hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye mzuri lazima ataendelea kuwa mzuri au mbovu ataendelea kuwa mbovu. Indongo katika ile mechi alilalamika, alisema kwamba yani pambano lilikatishwa, yeye hakuelewa. Kwa hiyo ndio maana aliomba ile mechi kabla hata kuondoka hapa Tanzania, lakini tukasema ipo siku utakuja kupata. Na ndio maana hata ilivyotokea ukweli kwamba amegoma, tukaona ni muda sasa mwafaka wa kumuita Indongo naye kuja kujiuliza. Kwa hiyo ni golden chance kwa Indongo.
Kocha, tumemwona Tony Rashid yuko kimya sana baada ya kushinda pambano lake la mwisho la mkanda. Nini ambacho kinasababisha Tony kuwa kimya?
Ni kwamba mipango iko sawa na nadhani muda sio mrefu, Mungu akijalia heri, mwezi ujao mtamwona Tony ulingoni.
Tuahidi kwa maana mwezi wa 10 ama 11?
Mwezi wa 10 anacheza na yule yule Sabelo Ngebinyana. Pambano litakuwa la raundi 10, utakuwa ubingwa mkubwa sana, tutautangaza pindi utakapotimia mikataba yake.
Kwa nini Binganya tena?
Kwa sababu mara ya mwisho lile pambano lilivyoisha, lilivyotolewa matokeo, baadaye kaja kuwa kuna vutani kuvute. Kwa hiyo tunataka tuiweke sawa ile vutani kuvute, lakini pia tuwatambulishe Watanzania kwamba Tony bado ni bora kuliko bondia yoyote wa kawaida.
Ongea na mashabiki wa Tony ambao sasa hivi labda wana hofu kuona hawamuoni Tony, labda anaumwa ama amesimama.
Tony yupo na muda wote anarudi ulingoni. Kwa hiyo ni watoe hofu tu wa Tanzania, endeleeni kumwamini Tony. Tony yuko sawa. Kwa mfano kama lile pambano anaenda kucheza, Tony alikuja kupewa mkataba, muda ushaisha, zimebaki sijui siku 10 sijui ngapi. Kwa hiyo ndio maana unaona maandalizi yake hata yalikuwa yameyumba kama vile na matokeo akaja akayatoa vile, lakini pia japokuwa alishinda lile pambano ukiliangalia kiuhalisia. So niwaambie tu Watanzania wajiandae na kazi ya Tony wataiona muda sio mrefu, mambo yatakuwa mazuri.
Kocha, nisema sana.
Asante sana kwa muda wenu na mimi nashukuru sana.